Pia nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa mwitikio wenu baada ya mwaliko tuliotoa kwenu kwa ajili ya kuja kuzungumza na watu wa Sumbawanga na Watanzania kwa ujumla. Lakini kabla sijaanza kuzungumza kile kilichotufanya tukutane hapa, nipende kutoa shukrani kwa viongozi wangu ambao wameitika kuja kuambatana na sisi ili tuweze kutoa tamko la chama ambalo litatoa mwelekeo wa mambo machache yaliyobaki katika zoezi la lililoko mbele yetu kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kwa kuanza, uchaguzi wa serikali za mitaa kwetu sisi Sumbawanga tumechambua katika mambo yafuatayo, mambo matano. Jambo la kwanza ilikuwa ni uandikishaji na uwekaji wa mawakala kwetu sisi kama chama. Lakini jambo la pili ilikuwa ni uchukuaji na urejeshaji wa fomu za uteuzi. Tatu, kuna jambo tunalitazamia linahusiana na uteuzi sambamba na mapingamizi. Jambo la nne ni maandalizi ya chama kuelekea kampeni za uchaguzi wenyewe kuanzia hiyo tarehe 21. Lakini jambo la mwisho ni upigaji kura na kutangaza matokeo. Sasa hapa haya mambo matano leo tutajikita katika mambo machache ambayo sana sana ni matatu. Na kwa kuanza, naomba nitoe taarifa kwa umma, hasa kwa hususani wakazi wa Sumbawanga mjini, viongozi wetu wa chama, kwa kazi kubwa sana walioifanya katika zoezi la uandikishaji na uwekaji wa mawakala. Kama chama tumefanya tathmini, kazi ilikuwa ni kubwa na ni ngumu, lakini nipende kuwashukuru wanachama wetu na viongozi wa kata zetu zote 19, kuanzia Ntendo hadi Kasense, Milanzi hadi Senga na kata zingine zote ndani ya manispaa yetu. Tulifanya kazi kubwa na nzuri sana kuhakikisha tunaweka mawakala kwa siku zote 10, na wengi wenu mkiwa mnajitolea kwa kazi nzuri ya chama. Tumeona ni vema tukutane kwa niaba ya chama kutoa hizi shukrani kwa wanachama wetu ambao walifanya kazi kubwa na nzuri sana ambayo imewafanya wapinzani wetu wasiamini kile walichokuwa wanajiaminisha kwamba Chadema haipo. Katika hilo nawapongezeni sana walioko majumbani, walioko maeneo tofauti, kazi yenu imekuwa ni nzuri na tunategemea matokeo mazuri baada ya hilo zoezi. Lakini sambamba na hilo, zoezi la uandikishaji sisi kama chama bado zilijitokeza changamoto, na baada ya tathmini, moja ya jambo kubwa ambalo tulikubaliana na tukalibaini katika mchakato huu wa uandikishaji ni mwingiliano wa kimamlaka ambao hauruhusu katika kanuni ambazo tumepewa na Wizara ya TAMISEMI. Kanuni kuna watu haziwaruhusu kuingilia ule mchakato, na bahati mbaya sana wamekuwa wakitumia mamlaka yao kuingia katika mchakato na wakati mwingine kuleta sintofahamu ambazo hazikuwa na msingi wowote. Na hapa tunamlenga mkuu wa wilaya Sumbawanga mjini, Mheshimiwa Ali Nyakia. Ni lazima wakati tunaendelea na mchakato ahakikishe anaheshimu sheria, anaheshimu kanuni ili kuepusha mitafaruku ambayo sio ya msingi sana wakati ile zoezi likiweza kuendelea. Tunashukuru ofisi ya mkurugenzi na watendaji wake. Ukiachilia mbali wale watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao binafsi kwa matakwa yao, kwa kiasi fulani walijitahidi kuweka kanuni na miongozo ambayo ilikuwa inaweza kutoa nafasi ya walau zoezi ili kuweza kwenda kwenye zoezi la uandikishaji. Kwa hiyo hilo zoezi limepita. Tunashukuru Mungu, yale mapungufu ambayo yapo ya kuandikisha watoto, ya kuandikisha watu mara mbili, ya kuandikisha majina hewa. Sisi kama chama baada ya kufanya tathmini tumejiridhisha hakuna mtu atakayeenda kususa. Tupo tunajiandaa kwa kuandaa wanachama wetu kuhakikisha wanajitokeza vizuri siku ya kupiga kura ili kuweza kukabiliana na hizo hujuma. Na naomba nitoe taarifa kwa umma na wanachama na wananchi ambao watakaosikiliza taarifa hii. Watoto wenu mlioaga nyumbani kuja shuleni, sisi tunazo shule za boarding hapa, advanced form 5 na form 6. Wengine wanatoka mikoani, wengine wanatoka nje ya Sumbawanga mjini. Baadhi ya walimu tuliwabaini wakiwachukua watoto ambao wako chini ya umri na kuandikisha kwenye mitaa mbalimbali. Hakikisha kabla ya tarehe 27 siku ya uchaguzi, wewe kama mzazi unafuatilia mtoto wako uko shuleni ulikompeleka. Watu tumejiandaa. Mtoto yoyote ambaye hana huo umri kwenda kumkuta kwenye vituo vya kupigia kura asijaribu hata kidogo. Jaribio la kutoka shuleni unaingia mitaani kwenye mitaa ya watu huwajui wenyeji, wakikuuliza unaishi nyumba gani na huijui, Itakachokupata usije ukulaumu kwamba hatukukwambia. Wazazi wataarifuni mapema watoto wenu, walimu mliokabidhi watoto wasijaribu kuleta mchezo katika uchaguzi ambao sisi kama chama tuko serious kabisa na uchaguzi. Nimeona nitoe hii tahadhari kusudi lolote litakalokuja kutokea wasiseme hatukusema. Tunajua na tunazo taarifa sahihi kabisa. Wasijaribu kupeleka watoto ambao hawana sifa na sio wakazi kwenda kuwafanyisha kazi za haramu. Hapo ni upande wa uandikishaji. Tuliomaliza zoezi la uandikishaji.
Mbunge wa wananchi jimbo la Sumbawanga mjini, pia ni mwenyekiti mstaafu wa kanda ya Nyasa na mwenyekiti mstaafu wa mkoa wa Rukwa. Swala la mpasuko ndani ya chama chetu cha Chadema kwenye jimbo letu la Sumbawanga halipo kabisa. Uchaguzi ulipita, demokrasia ilichukua mkondo wake, na saizi tunafanya kazi kwa pamoja, na ndio maana utakuta mwenyekiti wetu amezungumza. Kazi tuliyofanya ilikuwa ni timu moja imefanya kwa mafanikio ya 85%. Kwa hiyo hilo swala ni swala ni propaganda za wenzetu wa Chadema, wa CCM. CCM wao ndio wana mpasuko mkubwa sana, mkubwa sana, wanajaribu kuuficha, lakini hali yao ni mbaya mno na inajieleweka. Safari hii watachekea chooni. Hivi viti tutavinyakua vyote na mikakati tunayo, ni siri yetu, hatuwezi kutoa hadharani. Tutashinda kwa kishindo. Walisema mengi, wakasema hatutaweka. Tumeweka wagombea na tumeweka wagombea wazuri sana. Ni bahati mbaya CCM wao wameweka wale walioteuliwa 2019 ambao wameshindwa kazi kabisa kabisa, na jamii yote wanaelewa. Sasa hatuna kazi kubwa, ni kwenda kuwasukuma tu kama matete yaliyooza. Jumuiya yote ya jimbo la Sumbawanga mjini kuamka wote kwenda kupiga kura siku ile na kulinda siku hiyo. Siku hiyo serikali imetoa ni siku ya mapumziko, na ninaomba sana, ndio tunaanza kuunda serikali yetu mpaka ngazi ya taifa. Hii ni ya msingi sana. Nakumbuka mmeteseka, mmelalamika sana. Sasa ni wakati wa kutumia haki yako kuchagua kiongozi aliye bora, sio bora kiongozi. Msichague pombe, chagua kiongozi. Ninawasihi sana wananchi wa jimbo la Sumbawanga mjini. Hilo ndio ombi langu kubwa sana, na ninaomba mchague Chadema ili kuleta mabadiliko ya kweli. Msifanye mazoea, chagueni Chadema ili ifanye mabadiliko ya kweli. Ushahidi ni 2014 mlituchagua sana, na wenye viti wetu wa mitaa walifanya kazi moja nzuri mno. Wenye viti wetu hawatatoza ushuru wa aina yoyote wanapogonga muhuri kwenye fomu yoyote. Unaenda kukopa hela benki, unauza kiwanja, unafanya nini? Sisi kwetu ni bure, ni huduma ambayo itatolewa na viongozi wetu. Ni tofauti na hawa waliokuwepo, walikuwa na chaji 100,000, 50,000, 10,000, wanatembea na vibegi, utafikiri waganga wa vienyeji, utafikiri kamchape. Sisi hiyo biashara hatutaifanya. Wananchi, subiri huduma iliyo bora kutoka kwa viongozi wetu watakaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.